Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya Sultan Uwezo TV, na hii ni jioni nyingine, jioni tulivu. Nipo na mdau wa soka au unaweza kumuita assistant coach, head coach ndani ya kipindi chetu. Leo tutagusia michezo miwili ambayo kesho Simba anacheza na Bravos, afu wana Dar es Salaam Young Africans wanacheza na Al Hilal ndani ya Mauritanian. Tutaanza na mchezo wa Simba ambao utaanza mapema kesho Jumapili tulivu ndani ya muda ni saa 1 siku ya tarehe 12 ambayo ni kesho. Karibu sana assistant coach.
Asante sana.
Asante. Kama ulivyomsikia assistant coach kwa majina, unaitwa nani assistant coach, ili watu wanaotazama Sultan Uwezo waweze kufahamu kwamba assistant coach ni nani?
Niite Bariki, jina zuri kabisa hilo.
Asante. Kama ulivyosikia assistant coach jina lake anaitwa Bariki. Unauzungumzaje mchezo wa kesho ambao Simba ataanza mapema kabisa ndani ya saa 1 dhidi ya Bravos ya Angola pale Angola mapema kabisa? Mchezo wa kesho unauonaje na mwenendo wa Simba unawatabiria nini ukiwa kama mdau au mchambuzi wa soka, ukiwa kama pia kocha?
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa Simba, ni mgumu pia kwa Bravo. Kwa maana ipi? Mwenye maamuzi ya kwenda robo ni Bravo mwenyewe na pia ni Simba mwenyewe. Kwa maana hiyo, kama itatokea Simba atapata matokeo kule ugenini, maana yake atakuwa na pointi 12. Ndivyo? Ile pointi 12 atakuja Dar es Salaam kuja kulazimisha tena sare ama kushinda ili awe na pointi 14 au awe na pointi 13. Lakini mechi itakuwa ni ngumu sana. Lakini namuona Simba kama akiwa anapata matokeo away.
Lakini hiyo mechi ilivyokaa pia Bravos nao wakipata alama 3 naona wanaenda kuwa na alama 9 pale. Grupu linaendelea kuwa na ushindani wa aina yake. Hili limekaaje kitaalamu ukiwa kama kocha wa mpira?
Tunaangalia matokeo ya nyuma ambayo Bravo ameyapata. Amepoteza dhidi ya goli 4 na Simba ameshinda dhidi ya wale Waarabu goli 1 akiwa away. Lakini hawa Bravo watakuwa na shughuli pevu. Shughuli pevu sana ili kuweza kumpata Simba. Tutaangalia na aina ya kikosi na jinsi Simba sasa hivi anavyocheza. Na imani anakwenda kupata matokeo mazuri sana.
Kwa hiyo imani yako kwenye mpira ambao na mwenendo unavyoenda nao Simba na Bravos, una imani Simba ana jambo laweza kulifanya kesho ambalo wanachama na wapenzi wa Simba wakalifurahia, ukiwa kama mwalimu wa mpira ukiangalia kwa jicho la tatu la kimpira?
Yes, naona mchezo wa goli zaidi ya 2 kwa Simba, nauona kabisa ushindi huo mkubwa. Aina kikosi ambacho kimeenda, aina ya wachezaji ambao wanajituma mle, basi naona ushindi mkubwa sana.
Kwa hiyo ukiwa kama mwalimu, matumaini yako kwamba ni Simba anaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri huko Angola?
Yes. Yes, tena zile hela za mama watazichukua na imani kubwa, na najua aina ya mchezo ambao wataucheza wao Simba nje, yani benchi la ufundi pamoja na kamati ya ufundi yote, kama watakaa sawa, ushindi upo mkubwa sana.
Ushindi unaoonekana ushindi utakuwa ni mkubwa sana. Pia tuzungumzie mchezo wa watani wao wa jadi ambao ni wana Dar es Salaam Young Africans, unaweza kaita wananchi. Wamekuja na slogan mpya, sijajua kwamba kwenye kitaalamu kimpira ukiwa kama kocha hii imekaaje na inawasaidia juu ya matokeo, maana group lao lilivyokaa limekaa ni hatari sana. Jicho la tatu ukiwa kama kocha unaweza ukatuambia ni au mdau wa mpira unaionaje hilo group lao na zidi ya mchezo wao wa saa 4 imekaaje dhidi ya Al Hilal ambao mechi ya kwanza walishamfunga hapa Dar es Salaam?
Mechi ni ngumu sana. Mechi ngumu kwa maana ya kwamba Ibenge yeye anakwenda akiwa hana pressure yoyote kwa sababu tayari ameshafuzu. Young Africans anakwenda akiwa anataka ushindi wa lazima. Kwa maana ipi? Mwenye kuamua matokeo Yanga fuzu ama sifuzu ni Ibenge mwenyewe. Sasa basi hiyo kazi wanayo Young Africans pamoja na benchi lake la ufundi. Je, Ibenge atafanya nini ili hawa Yanga waweze kufuzu pale? Je, wataongea nje ya uwanja? Hatuwezi kujua. Watafanya nini? Hatuwezi kujua. Ila kikubwa sasa Yanga pambane apate matokeo pale. Lakini kwa maono yangu, kama Ibenge ataingia vile vile na mfumo wake ule ule, pasipo kuhofia labda majeruhi au kuchosha au wachezaji, na umeona Yanga anapata ushindi pale. Japo grupu lake ni gumu sana kwa sababu jana SMI ameshinda kwa goli 1 dhidi ya TP Mazembe akiwa na pointi 8. Kwa maana hiyo sasa, kama Yanga kesho atashinda atakuwa na pointi 7. Atakuwa anategemea Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kwenyewe kunaamua matokeo yake. Je, anakwenda au anabaki? Si ndivyo? Maana yake Dar es Salaam ndio fainali ilipokaa. Akishinda pale inshallah Mungu mwema anavuka. Lakini kama atapata sare tena, manake tayari anakuwa amejiwekea mzigo mwingine mzito wa kumuombea yule kule apoteze.
Lakini assistant coach, ukizungumzia kwamba mechi ya Al Hilal, ukimsikiliza kocha wao Florent Ibenge amesema hawataingia kinyonge, maana hata wa Sudani kule nyumbani wanawatazama wao, wana furaha wanaposhinda. Kwa hiyo hata morality ya wachezaji wake kwamba wao ni kupata ushindi, haijalishi kwa aina gani, kwamba hawaangalii mtu, kwamba kila mmoja anayekuja nyuma yake apambane. Wao lengo lao ni pointi tatu muhimu ili waweze kujikita kwenye kilele.
Ni kweli walimu watu tunakuwa tuna akili nyingi sana. Kwa maana hiyo sasa Ibenge anaweza akazungumza vile kwa kuwapa pressure wale wapinzani, pia anaweza akazungumza hivyo kwa kuwapa furaha mashabiki wake, lakini nje ya uwanja huwezi kujua.
Kwa hiyo unachosema kwamba kitaalamu, ukiwa kama mtaalamu wa mpira, mchambuzi au assistant coach, kwamba kwenye jicho la tatu la mpira unaweza ukaona kwamba nje ya uwanja wanaweza wakazungumza mengine na uwanjani tukashuhudia matokeo mengine.
Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi pamoja na kamati yake, lakini nafikiri ambacho mimi nakisema, Yanga wakapambane kwa Ibenge wakapata matokeo. Sare kwao hiyo, yaani sare kwao haina faida, kwao ni ushindi tu. Yaani kwao mechi hii ya kesho ni kama fainali, wakacheze kwa jitihadi kubwa sana, wakapambane ili wapate matokeo. Alihali wawe na pointi 7 ambazo Dar es Salaam na kwenyewe waje washinde, wataki wasitaki, ili wawe na pointi 10 waweze kufuzu hapo. Wakati huo sasa huyu mwenzake ana pointi 8, ana game moja mkononi.
Kwa hiyo maana mechi yao kwamba hawa wananchi Young Africans maana kuanzia mechi ya kesho mpaka mechi ya marudiano zote, haijalishi hawahitaji sare, hawahitaji kufungwa, wanachohitaji ni ushindi. Lakini pia kwenye group lao hizo timu zote nazo wanazohitaji ushindi pia nao wamejiandaa katika ushindani. Je, ukiwa kama kocha una mapungufu yao ulivyoangalia kwenye hizo mechi zao, mapungufu yao na nini waongeze ili hizo mechi zote mbili waweze kukabiliana kiufundi ili waweze kuchukua alama zote sita ili wawe na alama 10 ambazo zitawasogeza pale.
Maamuzi wakiwa kwenye boksi na nje ya boksi. Maamuzi wakiwa kwenye boksi na nje ya boksi. Kuna nafasi ya kushuti shuti. Huwezi kujua bahati imelalia wapi leo.
Assistant coach, ukizungumzia maamuzi ina maana unazungumzia ile mechi ya TP Mazembe kama maamuzi aliyofanya bwana Clement Mzize nje ya 18.
Yes. Aliangalia lango, kipa amekaa vipi, ana uwezo mguuni, akashuti. Huo ni uwezo binafsi lazima. Sio kwamba mwalimu amemwelekeza hivyo, ni uwezo binafsi. Akaangalia lango, akadesha kwanza ya pili, akashuti.
Kwa hiyo unataka uambie safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo ya Yanga kesho kwamba tutarajie kwamba wawe wana maamuzi binafsi kwamba ili kwamba maana hiyo mechi haihitaji sare wala nini.
Yaani kesho wacheze kwa jitihada sana. Yaani benchi la ufundi pamoja na wachezaji wawe kitu kimoja, wapambane kwa nguvu zote, wakashambulia kwa muda wote, licha ya kwamba Al Hilal wao wana tabia ya kucheza mpira kama hawataki, lakini wanakuwa na watu mbele kama watatu au wawili, alafu wana madhara makubwa sana. Lakini wao wasiangalie sana hiyo, manake kama ningekuwa mimi ndio ningeacha beki wa maana nyuma watatu, alafu wengine wote tukashambulia, manake tushambulie wote tukabe wote.
Lakini ukizungumzia Al Hilal kwenye account attack kwamba ukiacha watu watatu wa maana, pia wana wachezaji wao wenye kasi ambao wanaweza kawamudu hao watu watatu. Hata ukiangalia ile mechi wanapoteza Dar es Salaam ilikuwa ni watu wa takriban wawili kwa watatu, watu wanaenda kufunga goli. Hiyo inakaaje kwa jicho la tatu kama assistant coach, unalionaje hilo?
Namuona katikati hapa Jobu na Baka, Kibwana Shomari pembeni yake kule namuona Walker. Nyuma yake kidogo hapa namuona mtu kama Mudathir Yahya basi pamoja na Aucho. Aucho acheze kama pacha, yani acheze hivi, maana yake atamsaidia mtu kama Jobu pamoja na Baka. Aucho awe hapa, huyu atakuwa anakia mipira yote ambayo imemshinda mtu kama Mudathir Yahya basi. Kwa maana hiyo tukishambulia basi Aucho awe mbele sasa, maana shape itakuwa inabadilika, inakuwa hivi sasa. Maana wanakuwa pacha mbili mbele yako na Aziz Ki, wote wanashambulia wanaenda.
Kwa hiyo kwa tukizungumzia pia kwa michezo hii ya kesho yote, hizi timu zote za Tanzania zikiwa nje ya nchi, unazitakia nini? Au bendera ya Tanzania itaenda kupepea pande zote mbili au itapepea upande mmoja?
Naona bendera yote, yani bendera, yani timu zote mbili zitawakilisha nchi. Kila la heri kwao, tunawaombea inshallah. Mungu mwema.
Asante, tunashukuru kwa muda wako. Tulikuwa na assistant coach au mdau wa michezo akizitakia timu za Tanzania ushindi. Na hii ni Sultan Uwezo TV, usisahau kucomment, kusubscribe na kushare chaneli yetu. Asante sana, nikutakie jioni njema.